Harakati yangu ya kung'ang'ana na yeye, aliweza kunipiga teke ya tumbo. So hapo ndio nguvu zangu zote ziliishia na ndio nikamwacha nikaanguka chini. So after that sikujielewa, nimekuja kugundua kama niko hospitalini. Silaha ambayo nilishika mkononi yeye mwenyewe alikuwa nayo, ilikuwa kitu kama rungurungu hivi, but ilikuwa na kitu kama miba miba. Ni alikuwa ako nayo. Nimepata majeraha kwenye kichwa, pata kwa hii mkono yangu hii na kwa tumbo pia, lakini sio sana sababu nilipigwa na ile boot yenye alikuwa amevaa.
Waweke bidii na usalama ya kutosha katika eneo zenye zinafanyika by elections so that tusikuwe na vurugu na shida kwa aspirants na tena kwa hizo campaigns. Tena ningependa kuambia viongozi ambao wanafanya mambo ya kuleta vurugu, vitisho katika wakati ya election ya kwamba hiyo mambo haistahili ifanyike kwa saa hii.
Amevamiwa na amepigwa, na sisi tunajua amepigwa kwa sababu ya mambo ya siasa. Maana huyu James amepata threats mingi sana, amepata threats mingi sana. Juzi tulikuwa Kisa, tuliona anapendwa na tukaelewa kwa nini anapata threats, ni kwa sababu yeye ni candidate mwenye ako strong. Na mimi napenda niambie watu, kila mtu aangalie mkono wake. Kwa siasa kuna wale watashinda na kuna wale watashindwa. Na pia kitu moja ningependa niambie watu kwamba huyu James ni boda na amejitolea na ni youth. Tupatie youth nafasi ili waweze kuonyesha their leadership skills.
Kulikuwa na watu wengi but ule mmoja ndio alikuwa anang'ang'ana na yeye. Kwa ile harakati yenye James alikuwa anang'ang'ana na yeye, akampiga kwa tumbo na akaanguka. After kuanguka akazirai na akaanguka chini. Vile mimi nilitoka nje nikamruka, nikatoka nje kuanza kupiga nduru, kumbe kulikuwa na watu wengi nje, wakaanza kukimbia wakipitia kwa mafenzi, wakikimbia wakienda nje, wakienda wakakimbia. Sasa hatujui ni wakina nani.
Again.
Got away.
Lakini simu kwa silent.
Umenunuliwa?